Chama cha Mapinduzi kimeitaka ACT Wazalendo kuacha kutunga uongo na kueneza duniani kwa kujifanya hakihusiki na matokeo ya kudhuru watu kwa kuwamwagia tendekali, kuchoma moto nyumba za wanachama wa CCM na kuwajeruhi. CCM kwa masikitiko makubwa kimemtaja mwenyekiti wa ACT Wazalendo Othman Masoud Othman si kiongozi mkweli na kumtaka aachane na siasa za kinafiki zisizosaidia kujenga jamii yenye umoja. Matamshi hayo yametolewa na katibu wa kamati maalum ya NEC Zanzibar, idara ya itikadi, uenezi na mafunzo, Comrade Hamisi Mbeto Hamis, aliyemtaja Othman kutokana na wadhifa wake, elimu alionayo na vyeo alivyoshika SMZ hapaswi kuwa muongo. Mbeto alisema kila mwananchi na mkaazi wa Unguja na Pemba anajua matokeo ya kutisha yaliyoathiri baadhi ya wana CCM, yakiwemo matokeo ya wanajeshi wa JWTZ, KVZ, KMKM, polisi mmoja kuchinjwa na kuibiwa kwa bunduki moja. Alisema mwenezi huyo si hivyo tu, lakini kiongozi mmoja wa ACT aliwahi kutoka hadharani maeneo ya michezani na kutangaza huku akiwataka wanachama wa ACT watoke majumbani wakiwa wamebeba silaha za kijadi ili kupigania haki ya chama chao. Othman ameidanganya dunia na kujikosha kinafiki, si mtu mwenye muamana na si kiongozi msema kweli. CCM hakijawahi kuwa na mpango wa ACT wa kugawana majimbo. Kama ana ushahidi huo aonyeshe hadharani, alisema Mbeto. Akizungumzia madai ya kuwepo watu zaidi ya 4,000 jimbo la Gando ambao alidai hawajaandikishwa, Mbeto alisema watu walioandikishwa jimbo zima la Gando ni 4,095 na mkoa wote wa Kaskazini Pemba ni 148,712. Huu ni uongo mpya mweupe. Othman huyu si mtu mwaminifu, kwani siku zote hajui kusema kweli. Haiwezekani kuwa na watu 4,000 hawajawahi kuandikishwa wakati walioandikishwa ni idadi hiyo hiyo, alishangaa mwenezi huyo. Katibu huyo mwenezi alisema kuna wana CCM ambao walijeruhiwa wakiwemo Khatibu Said Khatib, Khamis Hamad Haji, Rashid Masud Hamad, wengine ni Sada Khamis Hamad Yasir, Hemedi Abdul, Hassan Khamis Hamad, Ayub Makame Haji, Juma Khatib Rajab na Abdalla Khamis Mbaro. Othman na ACT yake anapokutana na viongozi wa dini, mabalozi na wakuu wa jumuiya za kimataifa wajaribu kusema ukweli. ACT acheni kupotosha mambo kwa kutafuta huruma ya kisiasa, alieleza mwenezi huyo. Mbeto alisema mwenyekiti huyu wa ACT Wazalendo anapozungumzia watu kuathiriwa awataje watu wote wakiwemo wana CCM kwa kuwa pia ni binadamu kama wale wa chama chake ambao huenda si katika matukio ya kweli. Aidha, katibu huyo alisema kabla ya kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar SUK, kulikuwa na mfululizo wa matukio ya kulipuka na mabomu. Viongozi wa dini SMZ na watalii kumwagiwa tendekali, lakini baada ya kuwepo SUK matokeo hayo hayapo. Inasikitisha sana kumsikia makamu wa kwanza wa rais wa SMZ akitaja matokeo ya watu kuathiriwa na kutoyataja matokeo mabaya yaliyowakuta viongozi wa dini, Sheikh Fadhil Soraga aliyemwagiwa tendekali na padri wa kanisa la Katoliki aliyepigwa risasi na kupoteza maisha, alieleza Mbeto.